Kifo changu.
Kifo changu.
Naona umelala mpaka sasa hivi mdogo wangu. Inaonekana mambo sio mabaya.
Amna, mbona nilikuwa nimeenda huko kwenye mizunguko mizunguko yangu, sasa ndo nilikuwa nimerudi nimejipumzisha kidogo.
Sawa, sasa kiukweli mimi nimekuja hapa kuna kitu ambacho kinanisumbua sana.
Kitu? Kitu gani?
Kiukweli usiku wa kuamkia leo kuna ndoto ambayo mimi nimeiota. Na mpaka sasa hivi ile ndoto mimi sijui ina maana gani kwangu.
Ndoto gani?
Nimeota nipo katika msitu mmoja mkubwa sana. Na inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nakitafuta. Na isitoshe huo msitu, yani nimepitia vitu vigumu sana, nimepitia mateso sana nikiwa katika huo msitu. Lakini sasa cha ajabu, kuna sehemu nilifika. Baada ya kufika hiyo sehemu nilikuwa nimechoka sana. Nikaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, cha ajabu kuna kiumbe ambacho kilitokea. Yaani kile kiumbe mpaka sasa mimi sijui ni kiumbe cha design gani, kwa sababu kilikuwa kimejiziba sura. Na mimi nilivyoona kile kiumbe nikakichekea. Lakini tena cha ajabu zaidi, kile kiumbe kikaja kikaniua. Yaani kwa unavyoniona hapa mimi sielewi hiyo ndoto yangu ina maana gani. Yaani sijui ni nini maana ya hiyo ndoto mpaka sasa hivi. Kwa nikasema nije kwa mdogo wangu angalau nishare na yeye mawazo, labda kuna kitu ambacho unaweza ukanishauri.
Kikweli nikupe pole kakaangu. Kikweli hiyo ndoto sio ndoto nzuri kabisa kwa upande wako. Yaani vitu kama hivi huwa vinaanza taratibu taratibu, baadaye inakuja nalipuka na kuwa jambo kubwa. Yaani usiichukulie poa kabisa. Ila kuna mzee mimi namfahamu. Mambo kama hayo huwa anasaidia watu. Ameshasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo hapo mimi nilikuwa naona nije nikupeleke. Huyu mzee ni mganga.
Mganga?
Eh, ni mganga.
Kwani Husna wewe unaamini kupitia waganga?
Hapana, siamini, ila kuna muda katika maisha hata kama kitu kiamini, kuna muda anatakiwa tu ukiamini.
Sasa tunaenda lini kwa huyo mganga?
Mimi naona tusichelewe kwa sababu kesho ndo nitakuwa free siku nzima. Mimi naona tuende kesho.
Kesho. Sawa, basi mimi naomba tu nikukimbie kwa sababu unavyoona mimi siko sawa. Nenda nikapumzike, kesho mapema basi mimi nitakuwa hapa.
Pole sana kakaangu, mimi naelewa. Ila usijali. Yule mzee mimi najua atamaliza kila kitu. Kwa hiyo usijali.
Sawa.
Nitakucheki basi kesho.
Haina shida.
Wahi mapema.
Haya.
Mwanangu, unaonekana una tatizo kubwa sana, na hapo ulipo kuna kitu kinakusumbua mwanangu, alafu unahitaji msaada wangu.
Kisiki, pole sana kakaangu. Mimi naelewa unayoyapitia. Kikweli najaribu kuvaa viatu vyako lakini vinanishinda. Ila hamna marefu yasiyo na ncha.
Kila jambo huwa lina mwisho wake. Basi hata mtihani unaopitia una mwisho wake.
Husna mdogo wangu. Hivi Husna, unafikiria mimi naenda kumpata wapi mama? Mimi sasa hivi nitoke hapa Husna, niende nikamtafute mama ambaye simjui, sijawahi hata kumuona katika macho yangu Husna. Halafu isitoshe, yani kwa nini Mwenyezi Mungu anaamua kunipa mimi huu mtihani? Yaani kwa nini mimi? Na kitu ambacho mimi kinanichanganya, nimebakiza siku 6 za kuwepo duniani mdogo wangu. Mimi nachanganyikiwa mdogo wangu, usinione hivi.
Hivi kaka Kisiki, hivi unadhani kwa sababu gani wamekwambia umtafute huyu mama? Kutakuwa kuna maana yake, ndio maana wamekwambia umtafute. Na kingine, Mungu hampi mja wake mtihani ambao anajua hawezi kuushinda. Mungu anampa mtu mtihani ambao anajua anaweza kuushinda. Kwa hiyo mtihani mimi naamini utaushinda. Cha msingi kaka Kisiki, wewe nenda nyumbani ukapumzike, utulize akili, punguza hofu cha kwanza. Alafu kapumzike. Alafu mimi nitakupigia tutajua nini cha kufanya.
Mimi nimekuelewa sana mdogo wangu. Na niseme tu asante kwa kuendelea kuwa na mimi na kunitia moyo. Sawa. Acha mimi niende nyumbani.
We kaka vipi?
Naomba unisamehe dada yangu.
Nikusamehe nini?
Nisamehe tu, kichwa changu hakiko sawa.
Ungeniumiza, unaenda kunipeleka hospitali? Kwa unapopita uangalie mbele au? Eh? Umevurugwa. Unapopita utakiwa uangalie mbele. Ungeniumiza.
Ni bahati mbaya tu dada yangu, wala sijakusudia.
Bahati mbaya nini? Au unanitaka? Au unanitaka? Unataka niambie.
Hapana.
We vipi? Unapopita utakiwa uangalie mbele. Unaenda kunipeleka hospitali au ukiniumiza?
Hapana dada yangu, mimi tu naomba tu nisamehe, sawa?
Kama unataka si uniambie. Alafu mimi mzako na wachumba wenye magari huko wenye pesa, sio wewe. Kama unataka unanitaka unatakiwa uniambie.
Mwanangu, una matatizo sana, na mimi nipo kwa ajili ya kukutatulia matatizo yako. Hivyo basi, inatakiwa kesho kuna sehemu tuonane. Ufike mapema bila kukosa.
Kisiki, nifuate. Nifuate. Mwanangu, una matatizo makubwa sana. Kama usipoangalia maisha yako yanaenda kuangamia.
Lakini mama, unajua mimi mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho sikielewi. Tulikutana kule barabarani na pia kuna vitu ambavyo ulizungumza. Yaani nikaa naona ni mambo tu ya ajabu. Cha kushangaza tena nimelala usiku na kuota unaniambia vitu vya ajabu, unanielekeza mpaka kufika hapa. Tumefika tena hapa unazidi kuniambia vitu vya ajabu. Yaani mimi najionea maajabu maajabu tu. Hivi unajua mimi nachanganyikiwa, yani sijielewi yani mama yangu.
Umebakiza siku 5 tu uondoke katika uso wa dunia. Cha kufanya, inatakiwa ukitafute kile kiumbe ulichokiota kinakuua, na wewe ndio wewe wa kwanza kukiua. Hapo basi ndio utakuwa umeokoa maisha yako.
Sasa mama, nawezaje kukitafuta kiumbe ambacho sikijui na wala hata sijui kinakaa wapi? Nawezaje?
Pete.
Pete? Pete imefanyaje?
Nipatie hiyo pete yako.
Hii pete ndio itakuwa msaada kwako, na hii pete ndio itakayokuongoza. Na leo jioni inatakiwa uianze safari yako, na katika hiyo safari yako uende peke yako, usiwe na mtu yoyote. Aya, sasa unaweza kwenda.
Vipi?
Husna, huwezi amini nimepata ufumbuzi wa tatizo langu. Yaani hivi ninavyokuambia, kuna ndoto niliota. Kuna mama ananielekeza niende sehemu. Na huwezi amini nimeamka asubuhi, nimeenda pale pale na nimekutana naye yule mama.
Kwa umeota tena?
Nimeota tena.
He, kwa yule mama tulioelekezwa kule ndo umemuota au?
Huyo kuna mama nimeota tu. Mimi kwenye ndoto nilikuwa simuoni, lakini nilikuwa tunaona kama ni mama ananiambia kwamba niende sehemu fulani nikaonane naye. Na kweli nimefika, nimeonana naye. Amenipa maelekezo ya kila kitu. Na hivi ninavyokuambia unavyoniona, huyo mama kanielekeza kila kitu. Inatakiwa jioni ya sasa hivi mimi niondoke.
Yaani hapo sijaelewa. Yule mama tulielekezwa umemuota au umeota ndo kaenda kumuona? Yaani umemuona kama hivi au umemuona kwenye ndoto? Yaani kama tunavyoonana sisi hivi au kwenye ndoto?
Yaani nimeota baada ya kuamka asubuhi nikaenda katika hiyo sehemu.
Kwa hiyo umeonana naye hivi kama mimi na wewe tunavyoonana?
Live kabisa hivi, huwezi amini, yani live hivi, hamna kiini macho, hamna nini, live bila chenga.
Wewe au ndoto? Mbona kama sikuelewi?
Husna, hii sio ndoto. Hii nimeiona live.
Upo sawa?
Ni kweli, nifinye, nifinye.
Sio kama umechanganyikiwa.
Nifinye, ni mimi huyu.
Upo sawa kabisa?
Ni mimi huyu. Mimi niko sawa.
Basi sawa, afadhali hata tumepata fumbuzi ya hilo tatizo. Ngoja mimi nikajiandae tuondoke. Kwa maana hapa tusha.
Nisikilize. Huyo mama kaniambia niende peke yangu. Yaani nikishaenda na mtu naharibu.
Hamna, ungefanya hivi. Subiri mimi nikajiandae. Afu tuende. Basi kama umesema uende peke yako, mimi nitakomea njiani. Afu utaenda ukirudi utanipitia tutaondoka.
Hamna Husna, utaharibu masharti. Wewe subiri mimi niende, sawa?
Haya poa, ndio uwe makini sasa.
Haya poa.
Kuwa makini.
Halo. Kakisiki. Unaendeleaje na safari yako? Upatikani ndugu yangu, nimekupigia sana. Vipi lakini? Halo? Kakisiki? Halo? Amekata. Labda itakuwa mtandao.
Mkama. Wa Mkama.
Oh, ndugu yangu.
Habari yako?
Salama, vipi?
Safi. Vipi? Una taarifa ya Kisiki? Maana nimeenda kwake sijamkuta.
Kwani hauna taarifa kama Kisiki ameenda polini?
Kaenda polini?
Ndiyo. Kisiki ameenda polini na ameenda kwa sababu ya matatizo yake mwenyewe binafsi. Ila mimi sifahamu ni matatizo gani.
Hapana. Mimi ninachokijua Kisiki hajaenda polini, ila akakimbia deni langu. Mimi namdai pesa. Sasa kama wewe unajua kwamba kaenda polini, amekudanganya.
Ndugu yangu, usipende kumhukumu mtu bila kujua. Wewe amini kama Kisiki ameenda polini na ameenda kwa matatizo yake mwenyewe.
Unamtetea kwa kuwa ni rafiki yako. Si ndo manake? Sasa ile ni pesa yangu, mimi nataka pesa yangu. Sasa mimi pesa yangu nitapataje? Eh? Unaniambia kaenda polini, kaenda polini kufanya nini? Sasa ingenipa pesa yangu afu ndo akaenda polini. Leo unaniambia kwamba kaenda polini, mimi nataka pesa yangu. Mkama nakuita kwa mara hii, kwa mara ya pili. Mwambie mimi nataka pesa yangu. Naitaka pesa yangu. Ile ni jasho langu. Sasa kama umemficha humu ndani, umtoe tu mapema kabisa. Mimi nakwambia. Nataka pesa yangu. Nakutuma. Sikaenda polini. Kama atakuja, mwambie nataka pesa yangu. La sivyo, sasa hivi tu naenda huko polini nitamkuta.
Sasa ndugu yangu,
Ndio hivyo nishakwambia.
Nipishe bwana, mimi nipite, mimi na mawazo yangu.
Una mawazo gani? Mimi ninachokitaka ni pesa. Bwana wako nilimkopesha pesa. Pesa nyingi tu. Sasa hivi mmeshatumia alafu mmeshamaliza. Sasa hivi unaniambia kwamba una mawazo. Mimi ninachokitaka ni pesa. Yaani sijaja hapa kwa ajili ya maneno. Mimi nataka pesa. Ile ni pesa yangu. Ile ni pesa yangu, ni jasho langu. Nataka pesa. Kwa sababu mlivyokuwa mnazitumia, mlikuwa mnatumia tu mnacheka. Mnakenua meno. Sasa hivi na kuuliza pesa yangu unaniambia kwamba mna mawazo. Una mawazo gani? Mimi ninachokitaka ni pesa. Yaani hapa huwezi kuondoka bila kunipa pesa yangu. Naomba pesa yangu. Ah, unanisonya eh? Nakwambiaje? Yaani unisonye iweje, pesa yangu mtatoa.
Shemeji mwana, jaribu kuwa sawa basi hata kwa dakika kadhaa, kwa sababu unapokuwa hivyo yule kule kunamweka sehemu mbaya sana. Sawa
Sawa, lakini sasa huwezi jua akapata pengine labda na matatizo huko alipo au akapatwa na kitu gani.
shemeji mwana, ndio maana nikasema hivi, ni kumwombea dua, ni kumwombea dua tu, hakuna kingine, kwa sababu wewe na yeye ni mwili mmoja. Sasa wewe unapokuwa kwenye matatizo kama hivyo, unakuwa na mawazo na mastress, hata yeye kule unamweka sehemu mbaya, lakini ukimwombea dua, hata kule Mwenyezi Mungu ana nini, anamfungukia mambo yake. Hem, jaribu kuwa sawa basi hata kidogo.
Sababu hata angenipa hata taarifa, akaondoka tu bila hata taarifa yoyote.
Ndio maana nikasema tumuombee dua, kwa sababu yule ni mtoto wa kiume, na sisi wanaume tuna kauli moja tunaongea kwamba tumeumbiwa shida, tumeumbiwa kupambana. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui kule kafuata nini, labda kafuata mali, labda kafuata shida zake zingine, eh? Alafu jiamini basi.
Sawa, haina shida.
Changamka basi hata kidogo shemeji yangu. Mbona umepoa hivi?
Nafikiri rahisi hivyo.
Basi sawa, haina shida. Safari njema.
Ah, kweli.
Haya.
Yaani pesa yangu inanitesa kiasi hiki. Oya Kisiki, popote ulipo nikikukamata, oya utatoa pesa yangu. Dadeki. Yaani pesa yangu inatoa jasho kiasi hiki, alafu naniingiza vipolini huku. Sasa Mungu, huku nitatokaje huku? Jewe unkolela ya magambo. Ama hela yanje lazima undihe. Ulihe yaenda kulodera hohose kuli. Ah, wachezera jewe. Yaani simkopeshi mtu mwingine tena. Nimejifunza. Halafu yule kama si nyoka.
Au kama nyoka. Naijua hiyo. Toka nimefika hivi sijawahi kuona kiumbe kama hiki. Huyu tembo au kifaru? Wewe. Wewe. Aha. Nishajua huyu atakuwa mlinzi wa Kisiki. Kisiki anataka nisidai pesa yangu. Wa. Haya majaribu ya Kisiki, ili mradi tu pesa yangu asinipe. Kisiki, utatoa pesa yangu. Mimi nishakwambia pesa yangu utatoa kwa vyovyote vile.
Usiogope, mimi ni mtu wa amani tu, usio na hofu aina yoyote. Unaitwa nani wewe?
Wewe ni nani? Na nimefikaje hapa?
Kwa majina naitwa Zendekela, ni mwanakijiji wa hiki kijiji kinachofahamika kwa jina la Kitolo.
Mimi nimefikaje hapa?
Sifahamu katika hilo, hata mimi nimejiuliza sana, na ndio maana nilikuwa nikikufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza uliwezaje kupata ujasiri wa kuja huku? Kwa maana hichi kijiji cha Kitolo wananchi wengi sana wamepoteza uhai wa maisha yao, na wengine wamekuwa wakipotea, lakini si kupotea tu, hata rasilimali shamba, rasilimali vitu vimepotea kwa kasi sana. Nikupongeze tu kwa ujasiri uliokuwa nao. Hongera sana. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa mkubwa.
Una maana gani kuniita mimi shujaa?
Na maana ya kwamba kile kiumbe ambacho kilikuwa kikiwateketeza wananchi, kikiharibu miundombinu nzima ya kimaisha ya wanadamu, umefanikiwa kukiua wewe.
Ina maana mimi sitokufa tena eh?
Hautokufa. Inaonekana wewe bado hauko sawa. Sasa hebu sikia, pumzika, mimi niende ndani kuandalia chakula. Pindi utakapoamka utakula, alafu utaenda nyumbani ukapumzike pia.
Mimi naomba niseme kwamba cha kwanza nashukuru sana. Nikushukuru sana kwa kuweza kunisaidia maisha yangu na kunifikisha hapa. Asante sana. Nakushukuru sana.
Usijali, hata mimi nimefarijika sana kwa ujasiri uliokuwa nao. Na sio hivyo tu, nina imani kama ungeendelea kuishi katika hichi kijiji, basi tungekupa cheo kikubwa sana. Hongera sana shujaa.
Kisiki, mimi nishakwambia mimi sikimbiliki. Mimi nataka pesa yangu. Ukajiona we mjanja. Ina maana kwamba ukakimbilia polini kwamba mimi sitakuja kukudai. Kwa taarifa yako nilijua mbinu zako zote. Na ndio maana nimekufuata mpaka nimekupata. Haya, wewe ukaagiza yule tembo, sijui tembo, sijui twiga, sijui kitu gani cha polini kile. Wewe unakijua mwenyewe kwamba aje anitishie. Kwa taarifa yako nishamuua, yani kila kitu ni mikili. Utaniambia nini? Sasa leo nimekuja rasmi, nataka pesa yangu. Nimezunguka poli nzima kutafuta wewe. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa polini siondoki bila pesa yangu. Niko tayari hata kupigana na wewe. Yaani kama ni kuuana, acha tuuane. Yaani haiwezekani wewe unitembeze poli nzima kwa pesa yangu, jasho langu. Sawa, ni pesa ndogo, ni 10,000, lakini utailipa leo. Nakuulizaje? Nataka pesa yangu au nataka tugombane?
Nataka pesa yako.
Nataka pesa yangu. Kisiki, yaani unaamua kunipiga kwa pesa yangu mimi? Nataka pesa yangu.